Mahakama Kuu imezima taa ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza baada ya kutupilia mbali ombi lake la kusitisha kung'atuliwa kwake afisini. Jaji Bahati Mwamuye amesema kuwa bunge la Seneti lilizingatia katiba katika kusikiliza na kuamua hoja ya kutimuliwa kwa gavana Mwangaza iliyoanzishwa na bunge la kaunti ya Meru. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Mwangaza kwa maisha ya kisiasa ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza unaendelea kudidimia baada ya mahakama kuu kutupilia mbali jaribio lake la kusitisha kubanduliwa kwake.
The inescapable conclusion is that the amended petition dated 23rd December 2024 has not met the required legal threshold for success.
Mahakama imesema kuwa bunge la Seneti lilifuata katiba katika kusikiliza na kuamua hoja ya kumng'atua, ikisema kuwa gavana huyo hakutoa ushahidi wowote kuonesha shughuli hiyo haikuwa sawa.
Consequently, and for the following reasons, this court finds and determines that A. The amended petition dated 23rd December 2024, which is the subject of the proceedings herein, is found to be without merit and is dismissed accordingly. B. The Gazette Notice number 10351, volume CXXV1, number 130, dated 20th August, published on 21st August 2024, and issued by the respondent communicating the decision and or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. C. Consequent to A and B above, the subsequent constitutional and statutory actions are free to take place as per the applicable timelines. And D. Each party shall bear their own costs.
Uamuzi huu unahitimisha afueni ya siku 205 aliyopata gavana Mwangaza baada ya kupata afueni mahakamani mwezi Agosti mwaka uliopita. Uamuzi huu ukipelekea sherehe ya papo hapo kutoka kwa baadhi wa wawakilishi wadi waliokuwa mahakamani.
Tunataka kusema ya kwamba Meru itapata heshima yake na Meru itatambulika na ipate maendeleo ambayo inahitaji kutoka kwa both the county government and the national government.
Tunashukuru Honorable Judge Mwamuye kwa uamuzi huu, umeokomboa Meru.
Sherehe sawia zikishuhudiwa mashinani katika kaunti ya Meru.
The due process was applied and used. Kulingana na sheria, the deputy governor should be the governor now.
Hili sasa linaelekeza kurunzi kwa Isaac Mutuma Ntwethingia ambaye ni naibu wa Kawira kwa sasa na atakayechukua uongozi wa Meru sasa, japo mawakili wa Mwangaza wameashiria kuwa watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Ibrahim Karanja, NTV.